إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kutuhimiza kukithirisha kufanya amali njema ameweka katika yale ambayo ni sababu kubwa, bali ndiyo chanzo cha Muislamu kuishi maisha mazuri na ndiyo chanzo cha mwanadamu kuishi maisha mazuri hapa duniani na kupata malipo makubwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ajiandae kwa kufanya amali njema alizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya mema awe ni mume au ni mke, kwa sharti ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala atoa dhamana kuwa huyu atampa uhai ulio mzuri na maisha mazuri. Kila mmoja leo aenda mbio katika dunia yake, kile anachokitaka ni apate maisha mazuri hapa duniani, lakini wengi katika watu hawafahamu kuwa chanzo cha maisha yao mazuri ni kuwa wajiandae na amali njema walizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo saada ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhira imefungamana na yeye kufanya mema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi tena, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-du'fi bima 'amilu wa hum fil ghurfati aminun. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala sio mali zenu wala watoto wenu wanaowafanya nyinyi mkawa karibu na sisi. Kwa hivyo hata ukapewa mali kiasi gani, pengine labda utajifakhirisha katika huu ulimwengu, tena kwa wale ambao waipenda dunia kama mfano wa yule anayefanya jambo kama hilo, lakini Hilo halikufanyi mwanadamu ukawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kuwa na watoto wengi ukajifakhirisha mbele ya wenzako kwa wingi wa watoto wako, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo halikukaribishi kwake yeye. Illa man amana wa amila salihan, isipokuwa kwa wale wenye kuamini na kufanya matendo mema, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao ndio watakaopata malipo zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya matendo waliyoyafanya. Wa hum fil ghurufati aminun, na siku ya kiyama watakuwa katika vyumba vya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika amani. Ibadallah, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. عباد الله، mbele yetu ambao ni kesho au kesho kutwa tutaingiliwa na masiku bora kabisa katika masiku ya mwaka mzima. Hakuna mfano wa michana iliyo bora kama hiyo. Yule atakayejaliwa kuishi katika masiku haya 10 ya kwanza ya Dhul-Hijja ajue aishi katika masiku bora kabisa, hakuna mfano wake katika mwaka mzima. Mpaka wakakhtalifiana wanawavyuoni, je, haya masiku ni bora au masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan? Na ndio pale wanawavyuoni wakaleta tafsiri iliyo nzuri, mfano wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuwa michana 10 hii ni bora kabisa kuliko michana yoyote katika mwaka. Kama vile siku 10 za mwisho usiku wake wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wowote katika usiku wa mwaka. Kwa tukabiliwa na michana iliyo bora kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo amali njema ndani yake yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama amali njema katika masiku 10 haya ya Dhul-Hijja ya mwanzo. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah? Kwa sababu katika nafsi zao wajua hakuna amali iliyo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu kujitolea kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah. Fa subhanallah, tizama namna gani Allah awasahilishia waja wake kwa rehema zake, akajalia amali njema zinazofanywa katika masiku haya 10 ni bora hata kuliko jihad fi sabilillah. Wakati mtu ajitolea mali yake na nafsi yake, hapa akifanya amali njema zapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wala aljihad fi sabilillah illa rajul kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule aliyetoka jihad fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake, kisha asirejee yeye wala mali yake, huyo peke yake ndiye atakayepata ubora kuliko aliyefanya amali njema katika masiku haya 10. Ibadallah, salafu salih walikuwa wakipata fursa ya masiku kama haya ya ibada, wakijipinda sana katika ibada.
Yasikitisha leo ndugu yangu Muislamu, hiyo masiku kama haya yatakupita, yawe kwako wewe ni kama masiku ya kawaida. Usizidishe chochote katika amali, wallahi ni hasara kubwa utakuwa umeipata ndugu yangu Muislamu. Ibadallah, Allah Allah, tuchukue fursa katika mawasim ya khairi ili tujivunie thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika amali njema ambazo zapendekezwa sana kuzifanya katika masiku haya ni ibada tukufu ya hija kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kwenda kuifanya ibada tukufu kama hii. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Muislamu kwenda umra na kufuatilia na umra nyingine ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi madogo baina yake. Walhajju almabrur, na haji ambayo ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iliyotimiza masharti na yale aliyoamrishwa Muislamu kuyafanya katika ibada ya haji, laysa lahu jazaa illa aljanna, ibada hiyo haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an liman wuffiqa lilhajj wal umrah, pongezi kubwa kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha katika kufanya ibada ya haji na umra. Wa nas'alu Allah an yataqabbala minhum. Ibadallah, miongoni mwa ibada ambazo zimekokotezwa sana kuzifanya ni ibada ya funga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema wazi, ma min ayamin al-amalu salihu, akataja amali njema, kwa hivyo yaingia ndani yake kila amali njema. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: والصيام يستحب في هذه الأيام العشر استحبابا أكيدا، أو كما قال. نصوم yapendekezwa sana katika masiku haya 10, tena yamekokotezwa sana masiku haya Muislamu kufanya bidii kuyafunga, na haswa tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية. رواه الإمام مسلم. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga siku ya 9 ya Dhul-Hijja, siku ya Arafa, akasema thawabu ya mwenye kufunga siku hii ni kuwa atasamehewa madhambi yake madogo ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Hii ni fursa adhimu ndugu zangu Waislamu, ni masiku machache tukithirisha katika kuifanya ibada ya saum kama vile tukithirisha katika kufanya ibada nyinginezo. Miongoni mwa ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana Muislamu kuzifanya ni ibada ya kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إلى الله العمل فيهن من هذه العشر، فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. رواه الإمام أحمد. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ambayo ni matukufu zaidi mbele ya Allah wala yanayopendeza zaidi mbele ya Allah mja kufanya amali njema kama masiku haya 10. Kisha akasema basi kithirisheni kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kusema subhanallah. Kithirisheni kumhimidi Allah, kusema alhamdulillah. Kithirisheni kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, na mukithirisha kuleta takbir, bimaana Allahu akbar. Kwa Muislamu yapendekezwa kwake yeye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya 10. Na bora wa utaji wa Allah ni kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran. Kwa kama vile mwezi wa Ramadhani tukithirisha kusoma Quran, basi tujiandae pia katika masiku haya kukithirisha kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo ambalo lashangaza kwa baadhi ya Waislamu kuwa hii misimu ya kheri ambayo sheria imetuelekeza kukithirisha kufanya amali, utapata wengi katika ndugu zetu hufanya uvivu katika kufanya amali. Lakini wallahi lau kama yatakuja masiku ambayo watu wamezua bid'a nyingi ndani yake, ule uchangamfu utakaoona nao katika kufanya ibada za bid'a utashangaa. Na hii yote ni kwa sababu ya uzushi waliouzua, ikawa ni sababu ya kutoka ule utamu wa kufanya ibada na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo jazaa ya kuzua katika dini ya Allah, kuwa wakati sasa wahitajika kufanya amali ambayo sheria imekuruhusu na kukuelekeza kufanya na kukukokoteza, wampata mtu amekuwa mvivu kufanya amali, amezoea nafsi yake kufanya bid'a, akawacha yale ambayo ameamrishwa na sheria ya Allah. Tuchunge sana. Kwa hiyo tuelekewa mbele yetu kuna masiku ambayo ni bora kabisa kuliko masiku yoyote ya mwaka. Tusije ndugu zangu ni Waislamu tukaikosa hii fursa ambayo wallahi wengi katika ndugu zetu leo tuzungumza, hatujui ni wangapi kati yetu sisi tutayapata masiku haya. Walhamdulillahi rabbil alamin.